Ambayo tumeshare na wewe kutoka Zanzibar pale Kizimkazi, tukwambie mshiko bado uko wa kutosha.
Kabisa, watu kama walikuwa nahisi mapesa ya mfalme King Kiba yamekwisha, watakuwa wanajidanganya.
Ndio.
Bado utaratibu ni ule ule, na nikisema sasa hivi nikwambia tumebakisha siku chache kufika mwisho wa mwezi, lakini kabla hujafika mwisho wa mwezi basi siku kama leo inabidi uondoke na mpunga. Kwa kama unatumia mtandao wa Vodacom, Tigo, Airtel ama Halotel, sasa hivi ndugu yangu, kama unanisikiza kupitia kipindi cha Jirani 92.1, nenda kwenye menyu yako ya malipo ya mtandao wako unaotumia. Sawa, chagua lipa bili, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 551 551, kisha utaingiza kumbukumbu namba, utaandika neno mshiko au utaingiza namba 111.
551 551 1 1.
Utafuatiwa na kiasi, utaingiza shilingi 1000, utamalizia na namba yako ya siri. Kwa watumiaji wa Vodacom itakulazimu kubonyeza namba 1 kuruhusu muamala kwenda. Angalizo, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Zingatiwa.
Lakini unaposhiriki mara nyingi unaitengenezea mazingira mazuri ya kuondoka na mihela ya Alikiba mwisho wa mwezi huu kabisa.
Na pia asicheze mbali na simu yako, akishakutega akae karibu na simu akishakucheza.
Ukishacheza, kwa sababu kila baada ya lisali moja tunatoa mpunga. Kwa hiyo tutachezesha draw hapa. Kama utakuwa wewe ndio mnufaika wa maokoto hayo, tukupigia simu pokea. Na nikukumbushe mwisho wa mwezi huu unaenda kuondoka na Crown Athlete mpya 0 kilomita kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki, Tanzania, toka tumepata uhuru mwaka 1961.
Ndio.
Hakuna mtu aliyeleta gari 0 kilomita ukiondoa Alikiba.
Je, jirani Mwijaku.
Ni mfalme tu.
Jirani Mwijaku, jirani Mariam. Tusiseme mwisho wa mwezi.
Umefika bwana.
Zimebaki siku chache Mwijaku.
Kabisa. Kesho kutwa tu hapo.
Kesho kutwa.
Leo ni tarehe 26, kwa hiyo mwisho wa mwezi ndo huu umeshafika.
Haya. Ndio.
Tunasubiri tu tarehe rasmi ambayo tutakutangazia. Inawezekana ikawa wewe ndo yule ambaye utaondoka na Crown Athlete 0 kilomita. Inawezekana ndo wewe ambao ukaondoka na pikipiki, tuna pikipiki pia.
Ndio.
Kabisa.
Inawezekana ukaondoka na smart TV, friji, washing machine. Yani tuna zawadi kede kede, lakini usisahau vitita. Saa yetu hii ya kwanza tutatoa kitita, saa ya pili na ya tatu tutahakikisha tukitoka hapa majirani tunakuacha umejaa.
Shilingi 50,000 ya risala kwanza iko tayari kutoka kwa Mfalme King Kiba. Kama unachotakiwa kufanya wewe ni kimoja tu. Mtumiaji wa Vodacom, Tigo, Airtel ama Halotel. Mara ya mwisho narudia tena, nenda kwenye menyu yako ya malipo ya mtandao wako unaotumia, chagua lipa bili, ingiza namba ya kampuni ambayo ni 551551, utafuatiwa na kiasi na kumbukumbu namba, utaandika neno mshiko au utaandika namba 111, utafuatiwa na kiasi, utaingiza shilingi 1000 tu.
Moja. Buku.
Baadaye unamalizia namba yako ya siri. Watumiaji wa Vodacom na wengine pia itakulazimu kubonyeza namba 1 kujihakiki muamala wako kwenda. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Kweli.
Sasa inakuibia siri. Unaposhiriki mara nyingi unaitengenezea mazingira mazuri ya kuondoka na maokoto ya Mfalme King Kiba tajiri. Mshahara umeshaingia.
Umeona?
Ndio.
Angalia message yako sasa hivi. Nimeona ime pop up.
Hatari.
Mungu akupe maisha marefu Alikiba.
Amina, amina.
Moja kati ya ndoto ya vijana wengi wa Kitanzania ni kufika Marekani.
Ndio.
Yaani ukiongea na kijana anakuambia mimi nataka siku moja niende zangu Marekani, mwingine anakuambia mimi nataka nizamie. Kuna story nyingi sana pia ambazo zinapigwa kuhusiana na Marekani, lakini ni story ambazo tunazipata vijiweni. Sasa unajua story za vijiweni au mitaani nyingi zinakuwa hazina uhakika.
Mtaani.
Ndio.
Lakini tatizo letu vijana wengi pia hatuna utaratibu wa kutafuta taarifa sahihi. Huwa tukikaa kijiweni tukipata story hiyo ndo tunatembea nayo.
Ndio.
Ndio.
Tukisikia hivi, tukisikia 1 jumlisha 1 ni 7, basi utaondoka naye.
Kabisa.
Au 11.
Kwa hiyo sisi tukasema bwana, hapa kwenye jirani tukitandika jamvi letu hatutaki kuacha majirani zetu hivi hivi. Lazima katika mambo tofauti tuwape taarifa sahihi pia kwenye mambo mengi mazuri ambayo yanawahusu.
Ndio.
Na ndio maana leo tukatandika jamvi hapa na tukawa tunatoka kitofauti kabisa.
Ndio. Kabisa. Na mimi nilichokipenda kitu kimoja, hakuna jambo zuri kama michongo. Unajua mimi wakati nakuwa naambiwa tu bwana we, ukienda Europe au ukienda Amerika kule hata ukiona unamuosha mtoto tu, unabadilisha nepi unalipwa milioni 20, milioni 100.
Ndio.
Kwa fikra yangu nimekuwa nawaza kuwa bwana Ulaya ndio kila kitu,
Mimi mwenyewe
Ndio.
Amerika ndio kila kitu. Ndio maana nikasema
Au ukienda kuwa mzamia lulu. Umeona Au kwenda kuwahudumia wazee.
kila mtu anatoa zake. Wazee wanasema nao ni dili. Sasa nikasemaje, maneno yashakuwa mengi, nimtafute Richard.
Ndio.
Huyu bwana ni mwakilishi na ni mkurugenzi wa Silent Ocean pale Marekani.
Ndio.
Lakini ukiotea nafasi yake aliopewa pale, ni mtu ambaye kaishi pale Marekani. Alifikaje fikaje? Na aliondoka kwa sababu ya mchongo za mtaani au alifikaje fikaje? Bwana Richard, karibu kwanza studio za Crown FM.
Asante sana.
hapo wakati unamkaribisha Bwana Richard, ile sebene limekuchanganya. Hiyo kaunda yetu nimekwambia ulipendeza sana. Sasa imekuwaje tena?
Basi naifunga kifungo. Nilifunga si nilikuwa nacheza sasa ile.
Twende kazi.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
I need headphone no?
Yes.
I need headphone.
Hapo hapo upo comfortable hapo.
Asante sana.
Unaweza ukavaa pia ili labda usikilize, unaweza ukaa wewe mwenyewe tu
Kama unataka mwenyewe.
Sawa.
unavyotaka.
Uko sawa?
Karibu sana.
Asante, thanks for having me. Nashukuru niko hapa na kama unavyosema niko tayari kuniuliza swali lolote na nitashare for my best of my knowledge.
Moja kabisa kubwa ambao Watanzania wengi wanataka kujua miongoni mwa hapa. Sasa hivi nataka tujue kwanza life, maisha yako yako wapi basically kwanza. Ni Mtanzania au ni mwenzetu, ni mtu wa ng'ambo?
So me No, so mi nimebase America na kaa jimbo linaitwa Massachusetts, mji unaitwa Springfield, na niko pale na familia yangu and I've been there almost 26 years now.
Sasa hapo ndo kwa
Miaka 26 huko Marekani na familia iko pale.
Yes. Yes.
Hivi ni kweli Marekani ni nchi ambayo inamwezesha kila mtu bila kujali nchi ambayo ametokea, tofauti na nchi nyingine mtu akaamua kwenda kufanya maskani ama kuishi pale?
Ni kweli Marekani is not, I mean, haina mwenyewe, ni like combination ya mataifa tofauti tofauti, na ndio maana hata Marekani kuna sikukuu kabisa inaitwa Christopher Columbus Day. Inasadikika huyo Christopher Columbus ndo aligundua Marekani. So Marekani ni nchi ambayo unaweza kupata mtu wa taifa lolote na ni nchi ambayo unaweza mtu yoyote akafeel yuko home bila kuhisi chochote, kwamba kuna baadhi ya nchi ukienda labda Europe you feel kabisa wewe sio mtu wa pale, lakini Marekani mfano watu weusi wengi, so you feel at home kabisa, mataifa tofauti.
Ndio. Na hata rangi yako tunaiona hapa.
Kwa nini?
Ah, kule yani mtu hawezi kuchanganya. Najua kabisa wewe utakuwa Black America bila shaka.
Mimi nataka kujua kitu kimoja, Richard. Uliendaje endaje Marekani? Kwa sababu bado tunawaza kuwa watu wengi, vijana wengi wanaenda Marekani, akifika pale anajilipua. Mtu wengi anaenda Marekani akiona opportunity anabaki. Wewe uliendaje endaje kutoka Tanzania? Kwanza push, kitu gani kulisababisha upende kwenda Marekani? Cha kwanza hicho.
Okay, so sisi wakati tunasoma zamani tulikuwa everybody dream, tuna dream America, na mimi nilikuwa na group yangu shuleni, tulikuwa ni watu ambao tuna America kwa kichwani mwetu kwamba tukitaka kwenda kusoma haya nani learning, baada ya kwenda chuo hapa tuende zetu Marekani. So hiyo kitu ilikuwa tuko nayo, na wakati ule kulikuwa kuna library moja inaitwa American Library. Tulikuwa tunaenda tunajiandikisha pale tunasoma, tuende kusoma Tanganyika Library. No, so na ilikuwa sehemu nzuri sana kwa sababu kuna information tulikuwa tunazipata ambazo ukienda sehemu nyingine huwezi kuzipata. So sisi tulikuwa na kagroup ketu kabisa, tulikuwa sijui ilitokea vipi, I don't remember, lakini tulikuwa kama tunapenda Umarekani Umarekani. Unaona, so tukawa tunasoma American Library, tukawa tunafanya mitihani mingine hata hatujui itatusaidia lini. Tunafanya TOEFL, sisi tunafanya SAT. And sisi tulikuwa tunataka kublend na America tu. Yani it was there. So baada ya kumaliza shule 95 nika graduate high school. Nikaenda kufanya kazi, babangu alinipeleka kampuni moja ya THB, ilikuwa Tanzania Housing Bank. Nikafanya pale kidogo kama mwaka mmoja. Baada ya hapo tena nikaona sasa it's time for me to go. Kwa hiyo tukafanya process zote, mimi naenda Marekani kusoma. Kama ndio maana swali lako linakuja kusoma.
Ulienda kusoma. Hapo ndo pakushikia, zingatia hapo. Alienda Marekani?
Kusoma.
Kusoma.
Kusoma. Sasa swali lako ndio linakuja kama hapo. Nilipomaliza kusoma, everybody fall in love na America.
Ilikuwaje?
Of course, nimesoma nikamaliza nikafanya kazi, then I love the lifestyle, nikaamua kuhamia.
Kwa hiyo kikubwa pale ulienda kusoma.
Kusoma ndo sababu.
Lakini ukapenda lifestyle ya pale ukajikuta unabaki pale.
Yeah.
Kilichokubakisha pale ni mchongo, kilichokubadilisha pale lifestyle, kilichokubakisha kwa sababu kubaki kuna vitu viwili, Mariam, si ndio? Ukienda kwa mfano mimi nikitoka mkoani kuja Dar es Salaam, nitabaki da kwa vitu viwili, niwe na kazi, kuna nafasi ya kupata kazi, lakini pia kuna mchongo nitaupata.
Ni kweli.
Kitu kilichokubakiza wewe ni kitu gani?
Ni lifestyle na general naweza kusema ni good life. Lifestyle, good life, like I mean, huduma za binadamu zote. Yani the life, it was so attractive to me.
Ukaona bora ukae.
Yeah, the lifestyle, kila kitu.
Dogo anayekusikiliza sasa hivi yuko Kazuramimba, yuko Bagamoyo, yuko wapi? Anakaa mtaani ana ndoto za kwenda Marekani. Kitu gani azingatie?
Sasa kuna type mbili ya watu. Kuna mtu ambaye ana kila kitu hapa na ana maisha yake mazuri anaendelea, alafu anasema labda anaacha kila kitu anaenda Marekani, si mshauri.
Kwa nini? Mbona upo Marekani? Kwa hiyo
Sawa, mimi niko Marekani lakini ni hapana,
Au unataka kutunyima fursa wenzako?
eti mbona unaweza kuwa na roho mbaya mapema hivi?
hapana. Hapana, mimi nazungumzia mtu tayari kashajiestablish hapa na kitu chake cha maana cha kufanya. Kwa kwenda ku start all over na kama una family ni ngumu sana. Age nzuri ya kwenda Marekani kama si tulivyoenda, at least At least 25.
Kwa kauli yako Roma Mkatoliki alikosea.
Kwa nini alikosea?
Maanake Roma kaiacha familia yake hapa, alikuwa na wake, alikuwa na mke na mtoto, na alikuwa anajenga kule Kiluvya. Nimeona eneo lake, boma lake kainua mpaka Linta. Kwa hiyo maanake wewe Roma unaona kabisa kakosea kwenda kuestablish new life kule.
Hapana, mimi sijui Roma yeye ana mpango gani, lakini
Yeye ndio mimi nikiongea na Roma anasema mimi naishi Marekani.
kama umeongea naye sawa, lakini hajakosea, labda ana mpango wake ambao kasha line up.
Kwa hiyo kakosea. Mbona kama unawabania vijana? Kwa hiyo ushauri kama mtu
Kama mtu ana vitu vyake vya kufanya vya maana, kwa kwenda kuanza upya, kwa kweli it's a big sacrifice, kwa sababu stress yako wewe ambayo umeacha familia na stress yangu mimi nilivyoenda, mimi nilipofika pale tunataka tu ule Umarekani, sina mtu wa kumwaza, mtoto anaumwa, siwezi kupata simu, mtoto anaumwa. Stress yako wewe ambayo umeacha familia hapa ni kubwa sana kuliko mtu ambaye ameenda fresh kama mwanafunzi. It's different.
ameambiwa mtoto
Mtoto anaumwa, huwezi kulala. Mama anaumwa, huwezi kulala.
sasa ilikuwaje mpaka Rich ukapata kazi, ukapata maisha kule, mpaka ukajikuta unakuwa sehemu ya kampuni kubwa ya Silent Ocean?
Yeah.
Yani ilikuwaje from nowhere? Kwa sababu mimi namjua Salah vizuri, ni mtu ambaye lazima aamini uwezo wako, aamini hasla zako, alafu mpaka anaenda kuweka base pale, naenda unakuwa MD kule. Kitu gani driving force? Yani ulifanya nini mpaka ikawa rahisi kuaminika na leo wewe ndio unaisimamia Silent Ocean Marekani? Kipi kilikusababishia?
Of course the biggest thing ni trusting.
Ndio.
Yeah, Salah is my personal friend na tunaongea, tunafahamiana, ni kama wewe hata watoto wako unawajua, marafiki zako unawajua. So when it come to ili swala la Silent Ocean tulivyo discuss, nafikiri alinipa blessings zote na he know I can do it. So the biggest thing ni trust na uwezo wa kufanya kitu kwa muda sahihi. Hicho ndio kitu kubwa sana, yes.
Basically Silent Ocean sasa hivi wako wapi Marekani?
Silent Ocean office yao iko Maryland, Gaithersburg, Maryland. It's southeast. Sisi tuko East Coast. Kwa hiyo Silent Ocean wako area inaitwa Maryland, watu wengi wanachanganya, lakini inaitwa DMV area ambayo ni Washington DC, Maryland na Virginia. Hiyo eneo inaitwa DMV. So sisi tuko Maryland, Gaithersburg. Ndio kuna ofisi zetu Silent Ocean na warehouse yetu iko pale.
Iko pale ambapo picha anayoipata kijana sasa hivi Mariam anatusikiliza, naye atamvaa kichwani mwake kwa nikienda Marekani kama na rafiki yangu huko ana uwezo. Hiyo nakwambia picha ambayo msikilizaji sasa hivi anaifuatilia kupitia YouTube, lakini anatusikiliza pia kupitia 92.1 kwa nikienda Marekani, Mungu akijalia nikienda Marekani natakiwa nitafute rafiki yangu ambaye ana uwezo. Nimwambie njoo uwekeze Marekani kwa ajili ya Tanzania. Is it simple like that?
It's not simple.
Why tuambie, kwa sababu picha upongepo umeongea kiuwepesi sana. Yani as if ni kama kuchukua chai kuchanganya na majani ya chai, kuchukua na sukari kuchanganya, kukoroga, umepata chai. Umeongea tu bwana, mimi I have friend of mine Salah, we know each other, then he trusted me, nikachukua nikaanza. Simple.
No, of course he trusts my proposals. Tunaongea, it was not one day thing. Ilikuwa ni kitu, it was not one day thing.
Iko ndo nakutaka.
Ni kitu ambacho mimi tayari nilikuwa napenda hicho kufanya hicho kitu, na nilikuwa na before we was doing in a small scale na rafiki yangu mmoja kule, director mwenzangu anaitwa Pius, tuko pamoja. So baadaye nilivyoangalia kuipeleka katika next level, nika propose na nikasema is my friend dig, kwa nini tusifanye pamoja? Then that's how we become one company.
Msikilizaji unayetusikiliza kupitia 92.3, tunapoitaja Silent Ocean, Simba wa Bahari, tunamaanisha ni kampuni ya usafirishaji wa bidhaa na imejikita kwa nchi takriban kama 5 6. Wanasafirisha kutoka China, wanasafirisha kutoka India, Dubai unakutana na Kilimanjaro Star Cargo, lakini Uturuki unakuja na maandishi matatu USA.
Dubai.
Kwa nini nimezitaja hizo? Kwa sababu tumekuwa tukizungumza hapa kwenye redio fursa za wafanyabiashara kuhakikisha kuwa wanaikumbatia Silent Ocean, Simba wa Bahari, kwa sababu ni nguli wa usafirishaji wa bidhaa. Kila siku nasema siku 28 mpaka 30 kutoka China kuja Tanzania. Uturuki wametoa option, either utataka ndege au utataka meli. USA wametoa option, either utataka ndege au utataka meli.
Ndege au meli?
The choice is yours, mfanyabiashara, na uharaka wako wa bidhaa yako unayotaka. Tuje hapa sasa, mimi bado nipo na Marekani. Tupe hapa tupe Marekani. Ugumu wa maisha au wepesi wa maisha Marekani ukoje? Kwa sababu vijana wengi tunaamini kuwa nikifika Marekani kuna zile Maria moja kutana nao kwambia bwana Marekani unalipwa. Yaani ukiwa raia tu unalipwa.
Yaani tofauti na si ndio maana nikasema tuna story nyingi sana tukikaa huko mitaani.
Na tunaona vijana wengi.
Kwa hiyo leo tunataka kujua
Niulizeni kila kitu leo.
Kwa sababu muona kama madansa kama wa Mwambino Wameenda kule wakajilipua.
uhalisia.
Mimi naongea nao wanaambia tunalipwa. Najiuliza wanalipwa vipi?
Unazungumzia Diamond.
Yaani najiuliza sasa kule wanalipwa vipi?
Sasa sijui amekwambia wanalipwa kwamba wakifanya kazi wanalipwa, si ndio?
Hapana, kukaa kuwepo tu pale.
Afanye kazi. Waambia bwana mimi nimeenda kule, wametoa sababu yao maalum, wanasema tunalipwa hela nyingi sana.
Kuwepo tunalipwa.
Nyinyi huko mnapoteza muda. Mtu anaposema unalipwa, tuweke ukweli, ni wanalipwa au wanadanganya?
Nafikiri labda kama wana disability au wana kitu, kwa sababu of course kuna malipo kama let's say labda mfano labda wewe ni nini unaita mtu asiyeona vizuri anaitwaje?
Mtu mwenye ulemavu wa macho.
Ulemavu wa macho.
Lakini anaona mfano au watu yeye wanalipwa vilema, wanalipwa, lakini mtu tu wa kawaida ambaye lazima awe na kitu ambacho, kwa sababu mifumo na system ni nani.
Haoni mbali.
Alafu kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa, zile ni nchi, ni United States of America. Zile ni nchi. Mfano unaweza uko Morogoro ukafanya kosa hilo hilo ukalifanyia Tanga, huko ukafungwa mwaka mmoja, huko mitatu. Yes.
Zinatofautiana state na sheria zake.
Na kila state na serikali yake. Ndio maana kuna state representative, kuna maseneta, wale wanaungana wote na kwa federal sasa United States of America. Kwa hiyo na hizi hata hizo benefits za kulipana, kuna baadhi ya state unaweza ukalipwa, state nyingine ulipwe. So it depends on wanaongelea, labda huko walipo kuna benefit fulani wanaipata kutokana na kuishi sehemu hiyo.
Vijana wengi wanapenda kwenda, afu kuna ule msemo unasema najilipua. Ushakutana nao kichwani mwako?
Kujilipua maana yake ni asylum, kuna ni ukimbizi, sio?
Akifika pale ajilipua.
Sasa
Ile kwanza wanawashauri vipi vijana?
no, lakini lazima uwe na sababu ya kuprove hicho kitu ulichokisema. Of course.
Yaani kwamba
Uwe na sababu ya kusema unasema asylum ya nini. Kwa mfano sisi nchi yetu Tanzania unaweza kusema wewe labda kwetu hamna amani.
Mwanga msiasa.
Ah, come on. Kwetu hamna amani ndio nchi ambayo watu wanasema ina amani kuliko nchi yoyote.
na ndo kweli.
Ni kweli ulivyo.
Kwa hiyo huwezi kusema, lakini mfano mtu labda katoka Somalia au katoka sehemu yenye vita, akisema mimi kwetu naogopa, hiyo anapata.
Kuna vita, njaa.
Lakini wewe kusema Tanzania sisi tunachinjana labda, haiwezekani.
Na vipi niliuliza kama Marekani ni nchi ambayo wanasema inamwezesha mtu tofauti na nchi nyingine zozote. Vipi kama kijana amefeli katika nchi aliyotoka ama hana elimu ya kutosha, kuna nafasi ya kufika Marekani na akapata nafasi ya kujiendeleza na kupata fursa nyingine za kumwendeleza kiuchumi?
Yes. Yes. Kwa sababu kwanza Marekani wana believe sana in experience. So ni mfano hapa nyumbani naona mimi mtu anasoma anamaliza anaenda mpaka master hajafanya kazi. That's
Mimi huyo nipo hapa ndugu yako.
yani
Kwani hapa unafanya nini Mwijaku?
Ndio nimeanza baada ya kumaliza shule.
Au siambie?
Nimesoma Mzumbe, nimesoma UD. Kazi ya kwanza ya utangazaji. Ukitoa field nilizokuwa nafanya.
Asa?
yes.
Na ndio maana nilikuwa naulizwa sana work experience. Una experience yote ya kufanya kazi? Nikawa sina majibu.
Huna.
Na elimu nayo kubwa. Sasa unaweza kwenda sehemu, mfano umesoma master. Hiyo sehemu kazi yake haihitaji mtu wa master. Una wewe mtu wa master, they have to pay you more. Kwa hiyo unaweza kwenda job unaambiwa overqualify. Yes.
Nani?
Ume overqualify, yani sisi tunachomtaka labda mtu wa diploma tu.
Umekuja una master.
Kwa hiyo kwanza huyo mtu wa diploma tukimlipa 400,000, wewe inabidi tukulipe 900,000. So why tusimchukue huyu na kazi hii huyu anafanya anaweza kuifanya? Kwa nini tumchukue? Wanakuambia overqualify.
Okay.
Yeah.
Na nikiingia Marekani kitu cha kwanza natakiwa nifanye nini ama nijifunze nini ili kutengeneza urahisi wa maisha pale ambapo nataka kuja kuishi huko?
Point kubwa sana umenipa mdogo wangu.
So basically ni lugha na malengo yako na zile process, kwa sababu yeah, lugha muhimu na lugha pia kidogo ina utofauti.
Lugha muhimu.
Marekani unaweza hata ukasoma, sio ukasema una PhD hapa na Marekani wakaongea Kiingereza chao wewe usisikie au ukakitafsiri
Usisikie kitu.
Slang, ah?
slang pia na au ukakitafsiri tofauti na wao wanavyo. Kwa mfano mimi nilipata tabu sana kwenye O ni A na A ni O.
Walivyomaanisha.
Ndio.
Marekani anasema hot, anasema hot.
Eh?
It's too hot.
Ndio.
It's not too hot.
Sio hot.
Sasa Marekani unaweza kumwambia too hot wewe na ukafikiri anajifanyiza, ni kweli hakuelewi, kwa sababu wao it's like ni kama naweza kusema neno zuri ni marobot wako program neno au majina. Marekani kwa sababu wao majina wanatengeneza. Sisi mfano majina yetu Bible, sijui tuna majina ambayo Adam, sijui nani, ya Muhammad yapo.
Rashidi Fujo.
Kwa Marekani mtu anaweza kuambia labda wewe jina herufi ya mwanzo na wewe mwanetu wa kwanza tutamuita jina fulani. Kwa hiyo wewe unapolitamka lile jina ni hivyo hivyo, yeye hana akili ya kusema kwamba wewe you was mean to say something else. Yes, wewe unavyosema ndio hivyo, ndio jina lako. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa, nikupe mfano sisi Kwa mfano mimi watu wa bara si hatuna R na L katika kuongea.
Mm. Mm. Ndio.
Si tuna kuandika na tuna R na L.
Mm. Mm.
Kwa mfano mimi naitwa Richard.
Mm.
Lakini Mswahili ananiita Richard.
Richard, Richard.
Ukija ofisini ukamuulizia naulizia Richard, kama there's no Richard here.
Wewe Richard.
Mm.
Lakini sasa kama Mtanzania angeweza kupata tabu akamwambia, "Oh, do you mean Richard?"
Mm.
Hiyo nafasi ya mara pili Marekani mara nyingi yani ama no, there's nobody like that.
Eh. Mm.
Alafu baadaye unampata mwenyeji wako unarudi, anasema, "Ah,
Sasa kama hapo
Mm.
mbona jamaa alikuja, oh, you mean Richard?"
Mm.
Sasa hapo kujifunza lugha yenu, lugha yao na kuielewa mpaka kukaa sawa, si ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu sana?
No, sasa upo mtaani kama una juhudi. Na alafu siku hizi tofauti na miaka yetu enda. Siku hizi watu wa mia hapa hapa ni ninavyo engage na watu. Movies nini, watu wanaongea sana na Kimarekani hapa. Me I'm so surprised to compare na miaka yangu nilienda America.
Mm.
Me I start from yani kuanza kutamka alafu kwa kuna mfano Wednesday kuna darasa moja la presentation. Sisi unajua tujazoea kuongea. Yani mimi majasho kwa natoka mikononi.
Mm. Ni kweli.
Usimame darasani pale mbele
Eh, ni
Jasho la hofu.
uwaelezee watu.
Uongee.
kweli.
Yani I hate Wednesday ilikuwa kifikaje.
Ni kweli. Mm.
Lakini nashangaa wenzangu kwa sababu the build up na hivyo. Marekani hapa ukimchukua mtoto wa miaka 7 mpe mic, muulize swali.
Eh.
Wana ile
Usikie confidence yake.
Mm.
Kwa sababu wao toka darasani wanaanza hivyo vitu
confidence ya hali ya juu.
Eh, ni kweli.
toka wadogo, presentation.
Ni kweli.
Yaani wao mambo ya sisi
Najifunza nayo.
Mm.
mimi nilikuwa nikipewa karatasi mwalimu English ananiambia, "Richard, you can write very good. Sentences zimenyoka, sasa nipe mic.
Eh.
Ongea."
Kweli lakini.
Mtihani ule wakikupa hivi unapiga A.
Mm.
Wamarekani unawapita mtihani wa sijui present continuous, past tense. Hivyo vitu unawapiga, wewe unapiga A, jamaa na C.
Tuna mengi bado tutazungumza na Richard hapa. Napenda kujua pia nikifika nataka kuanza maisha Marekani, kuna majimbo gani ambayo ndo maisha yanakuwa rahisi zaidi ukitofautisha na mengine, ili navyoanza sasa kuweka kambi pale na kutengeneza maisha nipate urahisi wa njia nzuri ya kufikia huko kwenye mafanikio yangu.
Mm.
Lakini tutakuja kurudi baada ya break fupi. Nataka nikukumbushe jirani yetu kwamba mshiko kwa mpigo zaidi unaendelea na unatoka hapa. Saa yetu hii ya kwanza tuna shilingi 50,000 kwa ajili yako. Unachotakiwa kufanya ni kutega shilingi 1,000 buku tu, kama unatumia Airtel, kama unatumia Halotel, kama unatumia Tigo pamoja na mtandao gani sijautaja, Tigo, Vodacom, Halotel pamoja na Airtel.
Mm. Mm. Airtel. Mm.
Unaenda kwenye sehemu yako ya malipo, andika namba ya kampuni ambayo ni 551551.
Ndio. 51 551 1 1 1.
Kumbukumbu namba ni namba 111 ama neno mshiko.
Mshiko.
Kiasi ni 1,000 buku tu.
Buku tu.
Kamilisha na namba yako ya siri, maliza muamala, alafu kaa karibu na simu yako, kwa sababu tukikupa mshiko tunakupigia simu ili tuweze kuzungumza.
Mm. Ndio.
Jirani zako bado tuko hapa mpaka 9 alasiri. Mimi ni Mariam Kitosi, Kinara, Riyama Ali yuko hapa, Amina Mchezo, DJ Chick, Mwijaku pamoja na Richard.
Eh. Mm. Mm.
Tuko hapa pamoja na wewe jirani yetu. Kwa hiyo tutarejea jirani.
Ndio.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.